Kumbe kiwango cha uzalendo kikiwa juu, unaweza ukatumwa katika kazi maalumu. Mzee Kimiti hapa amesema, nenda Kilimanjaro kule hawalimi kwa utaratibu, kawafundishe kilimo, kazi maalumu. Kama mzalendo anaingia kwenye jukumu hilo la kisiasa ambalo alikuwa alijui, anakwenda anafanya na matokeo yanapatikana. Kwa tunapozungumzia kutunza amani, kutunza umoja wa nchi yetu kwa maendeleo ya nchi yetu, ni dhahiri kabisa amani ikivurugika, shule haziwezi kusomeka, kazi hazifanyiki, na kwamba tutarudi nyuma kimaendeleo. Tanzania ijayo ni Tanzania ya neema. Kila mmoja na vijana, mnaishi Tanzania ya leo, mtaishi Tanzania ya kesho. Ipendeni nchi yetu, ipendeni nchi yenu. Hakuna Tanzania nyingine. Msiivuruge Tanzania hii ya leo. Tuongeze program za kujenga uzalendo. Tuondoe kwa kadri inavyowezekana brainwashing education zinazobeza tunu za taifa letu. Lakini muhimu zaidi, tusikubali kutumika. Lakini jengeni interest na passion, hususan vijana wa vyuo vikuu, kufahamu nchi na maendeleo yanayoendelea kwenye nchi, na mrelate na historia tulikotoka. Pengine hilo mkilifanya, inawezekana na nyinyi akawatembelea siku moja kiongozi hapa, na nyinyi mkatoa mchango wa hali na mali kwa maendeleo ya taifa letu. Uimara wa taifa hautegemei uzuri wa majengo ya umma, wingi wa rasilimali, lakini unategemea watu wake kwa viwango vya taaluma, weledi na tabia zao.